Jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 320 muda mchache uliokwisha kupita huko mkoani Kursk nchini Urusi, na pia zaidi ya wengine 1,000 wamefariki dunia muda mchache uliopita katika maeneo mengine nje kabisa na mkoa wa Kursk. Karibu sana katika undani wa taarifa za operesheni za jeshi la Urusi ambazo muda mchache Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kutoa taarifa au ripoti ya kile ambacho pia kimefanyika kwa muda mchache katika operesheni zake dhidi ya vikosi vya Ukraine. Lakini kabla ya hapo, na kukumbusha kwamba taarifa hizi na matukio ya kivita unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa za moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita nimekuwa nikiziweka. Hivyo basi nawe unaweza ukajiunga sasa kupata taarifa hizi ambazo pia kila siku nimekuwa nikiziweka kwenye grupu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari ya Tigo Pesa inayofahamika kama Mixx by Yas kwa sasa, ambao ni 0679619650, yani 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kupata taarifa na matukio ya kivita moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp. Hivyo basi kama unawiwa kujiunga na kupata taarifa hizi sasa, unaweza ukafanya hivyo ili pia kupata taarifa hizi na matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita. Nikianza huko mkoani Kursk, taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza kwamba Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 320, mizinga miwili, magari matatu ya kivita, watoto wachanga, ikiwa ni pamoja na Bradley iliyotengenezwa nchini Marekani, mabehewa manne ya kivita, magari 13 ya kivita, lakini pia magari 11, vipande sita vya mizinga, makombora matano, gari la uhandisi la BM-27. Pia Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliweza kuonesha vitengo vya kikosi cha vita vya kaskazini ambavyo viliweza kushinda muundo wa kikosi cha tank, brigedi nzito ya mitambo, brigedi nne za mitambo, brigedi mbili za shambulio la ndege na brigedi tatu za ulinzi wa eneo karibu na huko Kazachya Loknya, Kolomaki na kwengineko pia katika mkoa wa Kursk nchini Urusi. Kwa kuongezea, ilisema ya kwamba mgomo wa ndege wa kimbinu na wanajeshi wa jeshi na moto wa risasi ulishambulia wafanyakazi na vifaa vya adui, yani Ukraini, karibu na makazi ya huko Vikotorovinka, Guyevo, Zamostoye, Kositisa, Malaya Loknya na kwingineko pia katika baadhi ya maeneo hasa pia huko Novaya Sovaya Sorochina. Licha ya taarifa fupi kutoka huko mkoani Kursk, kile ambacho kimejili masaa machache yaliyokwisha kupita, pia Wizara ya Ulinzi imeweza kueleza kwamba vikosi vyake vya ulinzi vya anga vya nchini humo viliweza kudungua roketi ya HIMARS na ndege zisizo na rubani takribani 93 za mrengo katika siku iliyokwisha kupita. Wizara imeweza kueleza hivyo, ambako imeandika kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ilidungua roketi iliyotengenezwa huko nchini Marekani ya HIMARS na UAV 93 za mrengo zisizobadilika. Pia taarifa kuhusu operesheni za Urusi katika maeneo mengine ambako vitengo vya kundi la vita kusini vyenyewe vilichukua nafasi nzuri zaidi na kuifanya Ukraine kupoteza hadi wanajeshi 190 na shehena ya wafanyakazi wa kivita wa Spartan, ambako Ukraine pia ilipoteza bunduki mbili za shambani ikiwa ni pamoja na bunduki ya kujiendesha ya Panzer Haubitze 2000 iliyotengenezwa Ujerumani ya milimita 155. Pia kwa upande wa kundi la vita la mashariki ambako wizara imeeleza kwamba hasara za Ukraine katika eneo hilo la uwajibikaji la mapigano mashariki huko zilifikia hadi askari 135, gari na bunduki nne za shamba katika siku iliyokwisha kupita. Shirika hilo liliongeza kuwa katika siku iliyopita vitengo vya kikundi viliboresha msimamo wake wa kimbinu. Pia walishambulia wafanyakazi na vifaa vya brigedi ya mechanized ya Ukraine Na vilevile vikosi viwili vya ulinzi wa eneo karibu na makazi ya Razliv na Novopol katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Gulyaypole katika mkoa wa Zaporizhzhia. Pia kikundi au kituo cha vita chenyewe pia kilisababisha hasara za kila siku za Ukraini katika eneo la uwajibikaji la kituo cha vita kwenyewe zilifikia hadi wanajeshi 560, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo, ambako ilikumbusha kwamba hatua za kuamua za kikundi cha vita chenyewe kilisababisha ukombozi pia wa mji wa Dzerzhinsky katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, ambalo ni jiji na ni makazi makubwa zaidi katika mkusanyiko wa Toretsk. Kwa upande wa kundi la vita magharibi kwenye pia Ukraine imepoteza hadi wanajeshi 240 na magari matatu ya kivita katika eneo la uwajibikaji la vikosi vya kundi la vita la magharibi, ambako pia wizara iliongeza kuwa vitengo vya kikundi cha vita viliendelea kusonga mbele katika ulinzi wa adui na walishinda wafanyakazi na vifaa vya brigedi moja ya tanki na brigedi nne za mitambo na shambulio karibu na maeneo ya huko Novaya Kruglyakovinka na Zeleni Gai katika mkoa wa Kharkov na vilevile pia huko Novolyubovinka katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk na Dronovinka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Jeshi la anga na ulinzi wa anga pia lenyewe pia ambako wanajeshi wa Moscow wa kitengo hicho walishambulia kituo cha tasnia ya gesi na mafuta ambacho kilisambaza mashirika ya ulinzi ya Ukraini pamoja na miundombinu ya uwanja wa ndege wa kijeshi, maghala ya kuhifadhia na maeneo ya kutayarisha ndege zisizo na rubani za Ukraini katika maeneo takribani 152. Ndege zenye mbinu za kiutendaji, ndege zisizo na rubani, wanajeshi wa makombora na makombora ya jeshi la Urusi yaliweza kulenga kituo cha gesi na mafuta ambacho kilisaidia tasnia ya ulinzi ya Ukraini, miundombinu ya uwanja wa ndege wa kijeshi, maghala ya kuhifadhi na maeneo yanayotumika kuandaa kurusha ndege zisizo na rubani pamoja na mkusanyiko wa nguvu kazi na vifaa vya adui katika maeneo 52. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliweza kuandika hivyo kuhusu taarifa yake ya siku ya leo kuhusu operesheni zake za kijeshi dhidi ya vikosi vya Ukraine. Hivyo kwa ujumla hasara za Ukraine kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita, wanajeshi zaidi ya 1,000 wamefariki dunia mstari wa mbele wa kivita nje na mkoa wa Kursk, ambako kwenye takribani 320 wameweza kuuawa kwa muda wa saa 24, pia kama ambavyo imekufahamisha mwanzoni kabisa mwa taarifa hii. Na huu ndio mwisho wa taarifa au ripoti ya muda huu. Pia taarifa zingine zaidi, endelea kunitembelea kila siku na kila wakati kufahamu mengi zaidi, kila ambacho pia kinajiri kutoka huko Urusi na Ukraini, ambako sasa ni takribani mwaka wake wa tatu tangu kuanza Februari ya mwaka 2022.